Asubuhi tulivu ya Agosti 10 mwaka 2024 iligeuka kuwa ndoto mbaya kwa wakazi wa Kiteezi, Kampala, kilima cha taka kilipoporomoka kikiwakumba watu, nyumba na ndoto zao. Mwaka mmoja baadaye, majonzi na maswali bado hayajapata majibu. Siku hii isiyoweza kufutika kutoka mioyoni mwa wakazi wa mtaa huu wa Lusanja Kiteezi ndiyo imewaleta pamoja waumini wa imani mbalimbali kushiriki maombi ya pamoja kwa ajili ya waliopoteza maisha yao, wajane na mayatima, na zaidi wale ambao miili yao haikuopolewa na imebaki chini ya vilima hivi vya taka. Janga hili la kilima cha taka kuporomoka jirani na mji wa Kampala na kusababisha vifo, nyumba kufukiwa na mali ikiwemo mifugo kutoweka kabisa halitajwi na wakazi kuwa la kimaumbile, bali ni kutokana na mienendo ya watendaji kupuuzilia kazi zao.
We as leaders, we raised our voices before this because we knew that something terrible might happen.
Tuli awo tubonaabona bubonyibonyi, tetulina we tusula n'abaana, tupangisa bupangisa, w'ogenda okupangisa bakugobaganya olw'engeri y'abaana abangi. Guno guweza omwaka mulamba, abaana tebasoma, tuli awo tuli bwe tutyo mu mbeera nzibu nnyo.
Wakazi wanasema majonzi yao bado ni makubwa, hasa kuhusu ndugu na marafiki wanaoamini walifukiwa kwenye taka hizo. Wanalaumu halmashauri ya jiji la Kampala KCCA kupuuzia vilio vyao na kushindwa kuchukua hatua za dhati kuopoa miili ya wapendwa wao. Pia wanailaumu serikali kwa kutotimiza ahadi za fidia walizopewa. Familia nyingi zikiwemo watoto yatima bado wanaishi kwenye vifusi na mabanda baada ya maisha yao kubadilika ghafla siku hiyo.
Twasuubizibwa KCC ne gavumenti okutuliyirira ebintu byaffe n'abalala okubawaayo okubawa ssente zaabwe, naye guno guliko baabuutikirwa tebafunanga kuliyirirwa kwabwe.
We have a pastor who lost a wife and children, and those ones whom were not, those bodies were not retrieved.
Visa kama hivi si vya kwanza barani Afrika. Ethiopia ilipoteza watu 116 katika tukio kama hili, huku Msumbiji ikiripoti vifo 19. Hapa Kiteezi, takwimu rasmi zinaonyesha watu 35 walifariki, lakini wakazi wanasema idadi halisi ni kubwa zaidi.
Aba wano balinga mbalanga kale ekituufu 30 kuba nze nali mbimanyi.
Swali linasalia, je, halmashauri za miji barani Afrika zinatilia mkazo usalama na afya ya watu wanaoishi au kufanya kazi karibu na madampo ya taka?